Roho Mkuu mfariji mwema.
Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Leo ni msiba hapa Muheza, msiba unamuhusu huyu aliyelala hapa, yeye John Longinus Komba, sio wewe, yeye. Na ndio msiba unapokuja kwako hatua kwa hatua. Msiba huo, unajua msiba unakujaje? Unaanza kwanza kwa mbali, msiba kwa mbali, unaanza msiba. Unasikia tu kwa fulani kule yomi kimundu, kwa hiyo ukapita Masaka, na hivi na hivi na hivi kule kule. Alafu wewe unakwenda kushiriki tu msiba wa fulani kule, basi. Pole pole nasogea, msiba utakaofuata wa jirani yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Kidogo unaanza kuchomwa sasa. Umekusogelea mtoto wako au mke wako au bwana yako, umekusogelea sasa, si mbali kule tena. Kule mbali wewe ulikuwa unaenda tu, yani kwa kiaina aina tu, ilikuwa ikuchomi. Sasa umesogea kwa mtoto wako, inaanza kuchoma. Hii hatua ya pili ya msiba. Hatua ya tatu ya wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe kama ya yeye mwenyewe sasa, wewe mwenyewe unalala mbele wenzako kama leo hapo, unaomba sala wewe sasa, wewe. Hatua ya tatu hapa ni hatari kweli kweli, ya kutaka wewe, kwa sababu hapa unalala peke yako hapa ndani, hapa peke yako, watu wote wamekaa pembeni huku, wewe umelala peke yako hapa, wewe kama wewe. Mtindo hapa usikile wa peke yake huyu hapa, nilisema pale mwanzoni bana, wewe unaweza kuwa wiki ijayo, wewe hapa wiki ijayo ukoto kuiomba, lazima wiki ijayo naweza kuwa hata pigi mie lale pigi mie naweza kuya wewe hapa. Zimwendo hapa hatari, ndugu zangu, hatari sana hapa, kwa sababu hawafi mara mbili. Jamani, kwenye jeneza hawalali mara mbili, mara moja tu. Ukilala umelala mbele kwa mbele. Sasa inakuwaje? Kumbe somo la kwanza linasema kwamba huyu mzee Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia nyinyi Wathesalonike nyinyi, yani haifai tuwaambie habari ya wafu, habari ya kifo, habari ya misiba, haifai kuwaambia. Kwa nini? Mnalia ovyo ovyo, mnapata misiba, mnalia ovyo ovyo, ovyo ovyo tu mnavyojua nyinyi. Yaani mnalia kama watu wasio na imani. Hauna imani? Oh, pamba na msiba bole yunkomi kimundu. Ubahabi, bahabi. Walogi kwa memloga, yani kelele nyingi akifa mtu. Kelele nyingi na kulia pale unalia na utaja na mtu yukomi kimundu no nkomike no unalia ovyo ovyo tu. Kulia kama watu wasio na imani. Kutafuta visa. Kutafuta sababu ya huyu amekufa kwa sababu gani? Nani mvisa wake? Nani alikuwa haongee naye? Yule ndiye bila shaka yule yule. Basi kilio kikubwa na magomvi. Yaani hufikiri unapolia pale habari ya kufufuka, kwamba ametangulia kwa Mungu, kwamba na wewe utamfuata kwako. Mawazo kama hakuna kwa watu kama hao Wathesalonike. Kwa hiyo Paulo anasema watu wanaolia bila imani kwa mtindo huu, mnaongea vitu hovyo hovyo, kufikiri vitu vya hovyo, hamfikiri habari ya mbinguni, habari ya ufufuko, habari ya Mungu, amependa Mungu, amemwita Mungu, mawazo haya. Anasema tabia hii haifai kabisa. Watu mtindo huu wasiambiwe ambiwe habari ya msiba, tuwache tu waliolia ovyo ovyo. Tunataka watu tuwaambie habari ya misiba walioiva kiimani. Leo John anapoondoka, tunakaa chini tunalia kiimani. Kwamba Mungu mpokee. Na Mungu mtumishi wako huyu hapa. Mungu msamehe dhambi zake. Mungu tumkute huko. Mungu, yani vitu kama hivi ndio watu kama hawa inatakiwa tuwalie kwa mtindo huu. Mkatoliki aliyeiva ana imani, aliye kwa mtindo huu wa tumaini la huko mbele, tumaini la huko mbele. Tumaini. Ndugu zangu, sema tumaini hayo sisi utupange toka mapema. Tukulilie kama watu wenye matumaini, kwa kuwa wewe mwenyewe ulikuwa umeishi namna gani? Wewe umeishi namna gani? Leo tukulilie hapa, tulie kama watu wenye imani, baada ya kuchunguza maisha yako ulikuwa unaishi namna gani? Kweli ulikuwa unaishi kiimani kweli? Ili sisi leo tukulilie kama watu wenye imani.
Wewe mwenyewe unaishi kiimani kweli? Somo la Injili. Nasema nini bwana? Nasema Bwana Yesu ametupa kazi hapa duniani za kufanya. Ukiumba umezaliwa, ujue Mungu amependa uwe vile. Na hivi uishi anavyotaka Mungu. Unavyoishi umtumikie Mungu, utembee katika uwanja wa Mungu. Ukitambua kwamba kufa kupo, halafu Mungu yupo, itafika siku utafika mbele ya Mwenyezi Mungu, utaongea na Mungu, utapata hukumu. Uishi kwa mwendo huu wa mtu mwenye imani kwa maisha yako kila siku. Tuna kazi kweli Katoliki. Nasema Katoliki hasa, Wakatoliki. Tuna tabu kweli Katoliki. Aheri walokole. Tena kuna wapenda kweli walokole, unapenda kweli kuliko nyinyi wa Katoliki nyinyi. Mna tabu. Tuna tabu kweli Wakatoliki nyinyi. Ubishi mwingi sana, uvivu mwingi sana, uongo uongo mwingi sana, kiburi kingi sana. Huyu ni Mkatoliki. Mkatoliki. Yaani hapo ukaweza kuhesabu hapa waliokwenda kusali Jumapili iliyopita, walikwenda kusali Wamuheza hapa, walienda kusali Jumapili. Wangapi hapa? Tabu hapa. Lakini walokole ambao walokole walikwenda kusali Jumapili, wote wameenda kusali wote. Lakini Wakatoliki, tabu kweli kweli, ni tabu. Mkatoliki. Ukimuuliza mimi Mkatoliki, nimebatizwa nimefunga na ndoa ndio, na kipaimara. Kanisani huendi. Hata mavuno kuchota mahindi kupeleka kanisani, kiburi tu, ing'omu tu, ng'omu. Ng'omu. Hata kwa hapo hilombi ni kasi kipi tu kwa kupeleka kanisani ing'omu tu. Huyu ni Mkatoliki. Alafu unasema itafika siku itafika mbinguni, Mungu huyu mimi mbinguni, hilombi kwako. Ndugu zangu Wakatoliki, tuna tabu. Twendeni kuishi maisha ya Kikatoliki kweli kweli, ya matendo. Wakatoliki, ya matendo. Ubishi mwingi, uvivu mwingi, ukaidi mwingi wa Wakatoliki. Leo tunasema hapa, basi tulie kama wenye imani. Imani wewe ulipokuwa unaishi hapa duniani, ulikuwa bado mzima, ulikuwa unaishi kiimani kweli? Tukuchunguze. Uchunguze na wewe mwenyewe ujione kiimani kweli? Sadaka utoi, zaka utoi, mavuno utoi, ndoa ufungi, kungama hungami, ukomuniki. Wewe Mkatoliki, hatukuimbia sisi hapa. Basi kama watu wa imani uende mbinguni. Mbinguni wapi? Mbinguni wapi? Mbinguni unaanza hapa hapa duniani. Uishi kwanza hapa hapa duniani. Safari mbinguni inaanza unavyoishi kila siku. Mtu ni hali hatua bora liende tu. Unataka kufika mbinguni kwa Mungu. Mungu anamfahamu, lakini anataka uzembe, ubishi, ing'omu. Mbinguni bado ndugu zangu. Hii tabia kuishi hovyo hovyo au kufikiri kufika mbinguni, unaishi hovyo hovyo, unataka sisi leo tukuimbie kama watu wenye imani, Tusali kama watu wenye imani, tulie kama imani, tukuchunguze kwanza wewe mwenyewe ulikuwa unaishi namna gani. Tujirekebishe. Hasa Wakatoliki. Ubishi ni mwingi sana jamani. Mkatoliki maisha ya vitendo hayapo. Kama yapo, kasi kipi kidogo. Ndugu zangu, leo tukumbushane. Leo lala huyu John hapa. Tumsalie. Tumlilie kwa imani. Nimesikia tu kwamba alikuwa kiongozi wa kigango, nimesikia tu, sio kweli sio. Kiongozi wa kigango, uongo kweli? Huyu mzee John mwako kiongozi wa kigango. Mwenyekiti. Alikuwa kiongozi wa kigango. Kigango chetu alikubali kushika madaraka. Pamoja na shughuli zake akubali kushika mambo ya Mungu. Kuhusika mambo ya Mungu. Alitambua kwamba kuna Mungu. Anataka watu wamtumikie. Katika uwanja wote ule, tumika kwa ajili ya Mungu, ili sisi tunapokulilia tulie kama watu wenye imani kwamba huyo yeye mwenyewe alimtumaini Mungu, alimtambua Mungu, alimjali Mungu, alimwishi Mungu, alifanya kazi za Mungu. Wewe hapa una nini kanisani? Wewe una nini kanisani? Una nini? Una nini wewe kanisani huku? Una nini? Unafanya nini? Tukuchagua uwe katibu wa jumuiya na Goma. Tukuchagua wewe ingia wana WAWATA basi, WAWATA wanawake wa Katoliki Tanzania. Wewe mwana mama ndiye kwenye chama WAWATA hupo. Yaani kwenye nini upo? Legio Maria wala hupo. Legio Maria unajua Legio Maria? Yaani wala huna mpango wala kusikia ujui. Utaka kabisa.
Ila tukiambali vikundi vya kupeana, oh, vikundi vya kupeana tena unadai uwe kiongozi, unadai hey, mimi nichague mimi, naweza sana. Ndugu zangu, kanisani huko, hapa ulipo unashughulika na nini kanisani huko? Ili sisi utupe nafasi ya kulilia kama watu wenye imani, kukulilia wewe, sio kama leo. Watu wenye imani, imani anza kwanza kuonyesha wewe mwenyewe kwa maisha yako kila siku.